Najua unajua miongoni mwa habari ambazo zina trend kuanzia siku ya jana na leo pia ni habari inayomhusu mtangazaji maarufu wa kipindi cha Lovey Dovey cha Wasafi FM, namzungumzia Diva. Pamoja na mpaka sasa ni mume wake cause talaka bado haijatoka. Yeye anafahamika kwa jina la Sheikh Abdul Razak Salum. Kwa hiyo kidogo kuna mtifuano umetokea na Diva amefunguka mambo mazito na mengi sana, huku akimshutumu mwanaume huyo kwa kumnyanyasa, kumpiga na kutojali hata utu wake. Ndo vitu ambavyo Diva amevilalamikia zaidi, huku akidai kwamba kwenye ndoa hiyo amepitia mambo mengi sana. Mwanaume huyo anadai kwamba Diva ndo anadai kwamba amemuumiza kihisia na kiaina nyingine. Kiaina nyingine hiyo inamaanisha hii physical damage pamoja na emotional damage. Kwa hiyo amemuumiza kivyote vyote, yeye amemgusa kila pande. Kuna kipindi amelalamika kwamba alikuwa akimpiga mpaka kufikia hatua yeye pressure yake ndio hivyo tena inapanda, anapelekwa hospitali, lakini mwanaume huyo hajali na vitu vingine vingi sana, huku akimshutumu kwa lingine kubwa kwamba mwanaume huyo amefikia hatua ya kutembea na kumuoa mwanamke ambaye ni kama Diva anadai kwamba ni wa umri sawa na mama yake, kwa mwanamke mkubwa kwa sababu ya tamaa za fedha. Ameongea mambo mengi sana. Tumesikiliza one side of story, hatujasikiliza two side, hatujasikiliza side ya pili ambayo ni ya mwamba huyo ambaye anatuhumiwa kumnyanyasa Diva pamoja na kumpiga na kumfanyia kila aina ya uchafu mpaka kufikia hatua Diva akaamua aondoke usiku wa jana kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi yeye pamoja na mume wake. Jumbe za jana sidhani kama nastahili kukusomea hapa, lakini kuna huu ujumbe ambao ameuposti siku ya leo. Anasema kwamba ameoa mama mmoja ana umri kama wa mama yake, amemtongoza, amemtoga ili amuhonge mama mmoja bonge mweupe, anamfahamu mpaka alivyo. Amefanya siri, aliapa mpaka na msahafu kudanganya hajamuoa, akasema Diva mke wangu huyu ni mwanamke wa dada yangu, wana mahusiano, nina picha zao na video zote. Na pia alikuwa anamroga sana huyu mama ampe hela, anamroga tena, akawa ananipa hela, nikamwambia hizi hela unamroga huyo mama unipe, sizitaki. Anafichaficha sababu huyo mama yuko sawa kabisa na mama yake, huyo mama ana hela, kwa hiyo Abdul yuko hapo kimaslahi, amenipa hela sana tena sana. Yaani hii ni sababu sio yeye tu, watu wake wote almost wote wanapenda mtelezo. Amefata hela, umri wake na Abdul ni vitu viwili tofauti. Aliniambia anategemewa na familia nzima, hivyo lazima afanye lolote ili aishi. Mimi sio mke wake, na sababu nzima si mambo ya kuoa, ni mateso, manyanyaso, vipigo. Nasubiri aongee ili nitoe kila kitu cha familia. I recorded everything bila wao kujua au yeye kujua. Nina message nyingi na kila kitu. Anakana kusema kaoa sababu huyo mama ni mtu mzima kabisa sawa na umri wa mama yake, but mostly uongo na kutembea na wateja wake. Nilipata his story alipoenda msibani Moshi and I played his cam makusudi, lakini ilikuwa inaniuma nilipoambia mumeo ni Mel, aliandika neno gumu hapo. Dada alikuwa anajificha katika gari moshi, anafichwa, anakaa Mbezi Beach bila kujua, na mwonea huruma sana. Sababu kiufupi, he is using her to live. Yani mama kabisa, mtu mzima, na nimemwambia kabisa acha kuroga wa mama upate hela. Anasingizia dada yake. Dada yako mnawekeana miguu. Watu walikuwa wana warekodi hadi video. Unalala na mtu kila siku kitandani, kumbe ni msaliti kwa level kubwa sana. Ni mtu ambaye muongo sana sana tena sana. Nina vitu nilikuwa navyo hakuwa anajua kama mi najua. As a woman I feel not only betrayed but juzi juzi alimtongoza anti yangu pia, ana hela, hajui kama ni anti yangu. Alikuwa anamtumia voice note ambazo ninazo. Sikuamini Abdul huyu anayeapa nyumbani anaweza kuwa mfuska kiasi hiki. Hayo ya Arusha ndio yani. Naendelea, nasubiri afanye interview ili aongee. Kuna vitu nimeweka reserve.
Ndugu yangu Abdul, usije ukajichanganya kuongea. Ati nakupenda sana mke wangu kupita kiasi, I will do anything uishi kwa raha. Did I ask? Did I? I did almost everything, ila wewe ni user sana wa watu. Anaendaga naye hadi supermarket, all that aishi mjini. Ni mama mtu mzima kweli kweli, juzi kaenda naye supermarket Masaki, ni aibu sana. Jamani, haya Diva kiukweli ni mazito sana. Ngoja niwaambie kitu kimoja wanaume wenzangu, mi pia ni mwanaume, najua kidogo wanaume tuko very complicated. Hilo nalijua kabisa. Mimi pia binafsi nimepitia huko. Nimepitia huko katika kupita huku na huku na huku na kule. Nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri cause mi pia ni mwanaume na mi nadhani nilikuwa complicated more than hata ndugu zangu nyie ambao mnanisikiliza muda huu, as you know, ujana na nini. Lakini kuna kitu nimejifunza kwenye haya maisha, sasa maisha ya mahusiano. Matokeo ya kumfanyia visa pengine au kumtreat in a harsh way mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano always yanakuwaga ni negative. Yani always mwisho wake huwa ni mbaya, waga hayana happy ending. Kwa mwisho wake utakuwa ni mbaya tu, matokeo yake lazima yawe negative. Unaweza usione impact yake leo au kesho ukaiona kesho kutwa. Unaweza usione leo ukaiona kesho, unaweza usione leo, unaweza usione kesho ukaiona kesho kutwa. Mimi binafsi ni miongoni mwa wahanga, nikisema hivyo sijui unanielewa vizuri, ni miongoni mwa wahanga wa kitu kama hicho. Nilishawahi kuwa na mwanamke kwenye mahusiano, kiukweli nilimtreat vibaya, sikumtreat vizuri, sikumtreat the way ambavyo alikuwa na wish kuwa treated, as you know, ujana na vitu vingine kama hivi ambavyo Diva amevilalamikia kwa mwanaume wake Abdul. So siwezi nikasema mimi ni msafi, lakini malipo yake ni kupoteza. Sio kumpoteza tu yeye, unampoteza yeye, na kama still unampenda atakuacha una maumivu. Kwa hiyo malipo yake always hayawagi mazuri, atakuacha una maumivu, na kama ulikuwa humpendi, ulikuwa unamchezea, basi Mwenyezi Mungu atakulipa. Kuna kitu kinaitwa karma, right? So unaweza usilipwe leo ukalipwa kesho, lakini lazima tu utalipa yale machozi ambayo alikuwa anayamwaga kwa ajili yako. Maybe kama ulimwambia ukweli bana mimi, lakini kumuumiza hisia zake alafu end of the day ukamwacha ukamtelekeza, lazima tu utalipa. Wewe kwa upande wako kuhusiana na hili sakata la Diva una maoni gani hasa? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.